Naam, kwingineko ni kwamba wafanyakazi wa nyumbani wanaitaka serikali kubuni sheria itakayohakikisha inaimarisha mazingira ya kazi na malipo yasiyokuwa duni. Wakizungumza wanahabari, baadhi ya wafanyakazi wa nyumbani wamelalamikia kunyanyaswa na kupata malipo duni, wakidai kwamba hiyo ndio sababu kuu inawafanya wengi wao kuwadhulumu au kuwatesa watoto wachanga waliopewa jukumu la kuwalea. Winfrey Owino na taarifa kamili.
Wafanyikazi wa nyumbani ni kiungo muhimu cha malezi ya familia wanaosaidia katika ulezi, usafi, kupika na kadhalika. Hurahisisha mambo nyumbani. Lois Wairimu, mama ya watoto wawili, anasema licha ya kukosa nafasi ya kusoma, kazi ya yaya nyumbani inamkimu maisha. Hata hivyo, anasema waajiri wao huwanyanyasa sana, ndio maana wengine hutoa hasira zao kwa watoto wanaowalea.
Unaona, once mtu ameanza kukutreat vibaya, anakuweka mawazo ambayo hata maybe haukuwa nayo, unaona, ya kishetani. Unaona ni kama sasa imekuwa war between both of you. Sasa unafanya mambo ambayo hayastahili, si kwa sababu unataka, lakini huyu mwenzako vile amekuweka.
Lakini hadithi yake si tofauti na ya Jacqueline ambaye licha ya kufanya kazi hii kujiingizia pato la siku, amepitia mateso mengi chini ya waajiri katili. Lakini kwa vile hakuna sheria zinazowatetea wafanyikazi wa nyumbani, hana budi ila kuvumilia tu.
And then sometimes you are tired. You are being waken up at 5, at 4 to work. And by mistake, maybe a cup can slip from your hand. And when it falls, you can hear shouting, "Oh, you have broken my cup. I will reduce your salary. You have to pay it." Anakuambia vunja zote because you came here to break my things. So
Wanaharakati wa masuala ya kijinsia wanasisitiza umuhimu wa kuwadhamini wafanyikazi wa nyumbani, huku wakihimiza wapewe siku ya mapumziko, walipwe vyema na pia watie saini mikataba ya kazi kabla ya kuianza.
Mistreatment of domestic workers should not be something that you should even consider. We should actually give them free days, off days, the way it's supposed to be. Kama ni 21 days leave, we should actually be able to do that because that is what happens to us.
Mambo ya kutukana mtu ama kumuona ati ako high ama ako chini yako ni vibaya sana, kwa sababu huyu tunafaa tuichukulie hii kazi kama kazi ingine yoyote, na huyu ni employee wako. Kwa hivyo wewe mahali ambapo unafanya kazi ungesikia vibaya sana kama employer wako angekuwa anakutukana ama anakucheleweshea mshahara ama anakutreat kama wewe si human being.
Kulingana na ripoti ya Oxfam Aprili mwaka huu, kuna Wakenya milioni 2 wanaofanya kazi za nyumbani kukimu mahitaji yao, wengi wao wakiwa ni wanawake. Hata hivyo, asilimia 80 hawalipwi vizuri wala kutambuliwa na serikali. Winfrey Owino, KTN.
Naam, tuangazie siasa sasa mtazamaji. Ibada ya Jumapili iliyokusudiwa kuwa ya